Niombe sana, nimesema hili, natumia fursa hii kuwaomba viongozi wa dini, amani, amani, amani. Viongozi wangu, mnafahamu ya kwamba mtaji wa binadamu yoyote ni afya yake kwanza. Binadamu afya yake ikiwa na mgogoro, ikiwa na shida, hata kama ana fedha kiasi gani, hata kama ana ndugu wenye nafasi kiasi gani, lakini pale ambapo afya yake inakuwa na matatizo, vitu vyote vile vinakuwa havina maana. Ndivyo ilivyo kwa mji, mkoa, nchi au bara. Inapopotea amani, hata kama tuna vivutio vya aina gani vya utalii, hata kama tuna madini hayapatikani duniani kote, hata kama tuna mifugo, tuna ng'ombe ambazo dunia wanapiga kelele wanataka ng'ombe wa Arusha, lakini kama Arusha hakuna amani, vitu vyote havitakuwa na thamani katika maisha yetu. Kwa hiyo msingi wa amani ni mkubwa sana. Kuna watu wanapita kwenye nyakati za uchaguzi, wanafika mpaka hatua wanasema kwamba bora liwalo na liwe. Hapana, bora amani kuliko machafuko. Kwa hiyo niendelee kuwasihi, yawezekana wakawepo watu mnawatamani wawe viongozi, kwa sababu hata nyinyi viongozi wa dini ni watu, lakini basi matamanio hayo yasiwe ndio kichocheo cha kuvuruga amani ya nchi yetu. Maneno ya Mungu anasema tuwe na kiasi na kila kitu, ya kwamba hata ukiwa na kiu ya namna gani, lakini lazima uwe na kiasi. Kwa tuhakikisha kwamba hata kama tungetamani kufanya mikutano ile fulani ya kuungi mkono, unamtafuta unamtia ndani, kama ni mtu wa serikalini unapambana kama fulani sio Kwa kuwa tumefundishwa kuwa na kiasi, basi tuyafanye mambo yote kwa kiasi, huku tukitanguliza hofu ya Mungu katika kutunza amani yetu. Viatu vilivyo vizito na vikubwa kwa kiongozi. Wewe fikiria hapa, yametokea pale Kariakoo, gorofa imefanya nini? Imedondoka. Tumepoteza ndugu zetu. Lakini kuna watu walikuwa wanachimba mle ndani, kwa taarifa za awali, sio kama ni za ukweli. Jengo lipo, kuna watu wanachimba kutengeneza nini? Si store, si ni nini. Kama wapo walikuwa wanafanya hivyo na watu walikuwa wanaona. Lakini inawezekana walikaa kimya. Lakini inawezekana pia walitoa taarifa kwa wenye watu, wakaenda wakapozwa. Tumepoteza ndugu wengi. Biashara za watu zimeharibika. Watu wamepata majeraha. Mwisho wa siku anayetamkwa nani? Si kiongozi. Mtu anaweza kaendesha barabarani kule, sheria zipo, akaendesha tofauti, akasababisha ajali ya vifo vya watu wengi, atamkwa kiongozi. Mnakumbuka hapa jirani hapa Manyara, na nyinyi viongozi wa dini mlipeleka mpaka msaada. Mvua imepiga kubwa, watu wamekufa, anatamka kiongozi. Akikosa huyo kiongozi faraja kwa watumishi wa Mungu, akakosa sehemu ya kupumua kwa viongozi wa dini, wakamkumbatia, wakampa faraja, wakampa nguvu tena, huyo kiongozi anaweza bendera za mkononi 100,000, na imeandaa bendera zile kubwa 10,000. Ninaomba tujiandae na tutengeneze kamati. Nataka tuuombee huu mkoa kupitia siku ya tarehe 9 Disemba 2024. Lakini ninaguswa na wito wa kwamba wewe unaweza ukawezesha ukitafuta milioni 2 na mwenzako milioni 2. Jua kazi ya Bwana ni wito. Baba, si umegawa baraka pale, ukubaki nazo. Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu waumini wana uchumi mkubwa wamekuwa na nguvu kuliko neno la Mungu. Yaani hata watumishi wa Mungu wanaogopa kulifundisha neno la Mungu ili asiye akamkwaza yule muumini anayetoaga mchango mkubwa. Sasa ukiwa uwe na hela, mchungaji, askofu, Imamu, shehe wangu, ukiwa umchuzi umekaa vizuri, unapiga neno la Mungu bila kuwa na hofu yoyote. Huogopi waumini wataondoka, hushindani na watu kwa sababu unataka kuonekana wewe una waumini wengi kuliko waumini wa kanisa fulani au dhehebu fulani, wala hata una sababu ya kushindana, kwa sababu unamwamini Mungu wako na mambo yako yanakwenda. Kwanza swala la Mungu ni mahusiano ya mtu na mtu. Wewe ukishamwambia neno kama hataki kuelewa, atakutana na Mungu wake. Kwani umeteuliwa kwamba wewe utakaa upande wa pili kuwafanya huyu ndio nilimwambia akakataa? Hamna. Na wewe ukifika kule mbinguni utahangaika na zamu yako. Kwa hiyo niwaombe pia viongozi wangu wa kiroho, tafuteni pesa. Tafuteni nini? Mtume hajawahi kuwa maskini, wala Yesu Kristo hakuwa maskini. Wewe fikiria mtu analisha watu elfu ngapi? 3,000, 5,000. Na kuna mahala alikuwa akikutana na watu kama kina Petro, wamechoka, wamevua usiku kucha hawajapata kitu. Anatoa maelekezo wanapata, afu ndio injili inafanya nini? Inakolea. Sasa wewe kuna mchungaji mmoja nilikuwa naye huko zamani wakati anasoma chuo cha Nyegezi kule. Kahubiri wewe sasa, mama mchungaji kaja kanisani na kanga mpya. Wakina mama nao wakaanza kumsema, yaani huyu anakula sadaka zetu.